Asante Mama Emily Ochilo kwa kuweza kuniambia kwamba Mr. Eagle Ezra, shika hicho kitu kidogo, nunua keki, kwa sababu jana nilikuwa nafikisha 26 years old. Umeniambia kwamba kitu kidogo ndicho hicho. Nami nashukuru sana kwa wale wote ambao mliweza kuchangia. By the way, I should buy the cake today. Si ndio? By the way, courtesy of Kenyan media members. Anyway, hiyo ilikuwa ni by the way. Nashukuru Mama Emily Ochilo. Back to business. When the Gen Zs were protesting against the corruption, against misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers' money, against tribalism, nepotism, against overborrowing, William Ruto said that the Gen Zs are being sponsored by America, by Russia, by some tycoons from Mount Kenya to fight him. Kwa hivyo kitu ambacho William Ruto aliweza kufanya, akamleta Raila Odinga, akamleta baadhi ya viongozi ndani ya serikali, wakaweza kufifisha maandamano ya Gen Z ambayo yalikuwa yanataka kuweza kuunda taifa letu la Kenya. Bila kujua alifunga mlango huu na Mungu akafungua mlango ule wa kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wataweza kuibiwa hela zao. Unajua Bible ama Biblia huo inasema kwamba Mungu hawezi akafunga mlango huu bila ya kufungua mlango mwingine. So William Ruto aliweza kuzima maandamano ya Gen Z bila kujua kwamba kuelekea mbele kitamramba. What am I trying to say? The Gen Zs, courtesy of Morara Kebaso, wameweza kukuja na new tactic ya kuweza kuhakikisha kwamba number one, corruption inaisha katika taifa letu la Kenya. Number two, tribalism inaisha katika taifa letu la Kenya. Number three, William Ruto anafanya kazi chini ya hii miaka mitatu ambayo imeweza kusalia tuingie 2027 elections. Tangia siku ya Jumanne, Morara Jumatatu, Morara Kebaso aliweza kukuja na ombi moja kwa Wakenya waweze kumnunulia gari, waweze kumzawadi speakers. Yeye kazi yake itakuwa ni kumulika serikali, kwa sababu as we speak we don't have an opposition leader in Kenya. This young man, a 28-year-old young man, as we speak, amepewa gari hili ambalo unaona hapo, gari nzito lenye hata haliwezi likakwama. Amepewa gari, speakers amenunua. Sasa kitu ni kuanza kumulika serikali. Mungu naye ni nani? William Ruto alizima maandamano ya Gen Z. Morara sasa ameanza mchakato wa kuweza kumulika hii serikali jinsi ambavyo inawaibia wananchi. Baada ya kupata hilo gari ambalo unaona hapo nzito kabisa, amesema the next stopping station itakuwa ni Mount Kenya. Kuanzia Friday date 6th, Morara Kebaso atakuwa wapi? Atakuwa Mount Kenya kuweza kumulika serikali jinsi ambavyo imekuwa ikiwadanganya wananchi eti kwamba wameweza kutenga pesa za kuweza kufanyia maendeleo, lakini hizo pesa zimeweza kuambulia mifukoni mwa wanasiasa. William Ruto alidhani kwamba amemaliza Gen Zs. Now this is the new start. Morara Kebaso amepata system, Na akasema hivi jinsi ambavyo unaona hapo: Mount Kenya the launch caravan starts on Friday 6th. Murang'a, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Isiolo. Meetup point is National Oil Kenyatta University next to Unicity Mall. As usual, make sure you budget for your fuel, stock fare, food and upkeep. Take note, this is a campaign against number one, corruption and bad governance. The mission is to make the truth known and to engage the public on how we can make quality decisions at the ballot. We will also talk about citizen mob audit and accountability. They bought opposition and pocketed parliament. They thought we are powerless and afraid of kidnap and torture. We will rewrite our history. So umeweza kusikia Morara amesema kwamba kuanzia siku ya Ijumaa atakuwa Mlima Kenya kuweza kumulika ile miradi yote ambayo William Ruto aliweza kuwadanganya wana Mlima Kenya kwamba nitafanya, nitatenga, nitafanya, nitatenga, nitatenga. Alafu aweze kufanya what we call accountability. Aangalie kwenye vitabu vya serikali, aangalie pesa fulani ziliweza kutengwa, ni pesa ngapi ambazo zimeweza kutumika. Are we in agreement? Kutoka hapo aweze kuangalia kitu ambacho kinaitwa corruption, jinsi ambavyo serikali hii imekuwa ikiiba hela za wananchi. Kutoka hapo ataweza kuwafunza wananchi wasiwachague viongozi ambao wanawapea hela. Kama wanawapea hela, nyie kula, but usikubali kununuliwa. Kwa sababu angalia, 2022 William Ruto aliweza kutumia mabilioni ya pesa kuwahonga wananchi. Sasa hivi anaongeza mafuta akitaka kurejesha zile pesa ambazo aliweza kuwanyang'anya wananchi, si ndio? Si ndio? Let me tell you, ladies and gentlemen, William Ruto is going to be forced to work. If he is not going to work, 2027 is going home. Mapema asubuhi sana anaenda nyumbani. Kama hataweza kufanya kazi asubuhi na mapema ataenda home. Amerika, okay. Wakenya tungeiga mfano wa Amerika. Tusiombe wanasiasa pesa because wanasiasa wanatununua, wanatupea 50 bob, tunawapigia kura. Wakiingia kwa serikali wanatuongezea pesa, wanaongeza ushuru kurejesha zile pesa ambazo waliweza kutumia kupiga kampeni. Tungekuwa kama Marekani ambayo wanatoa till number kwa yule mwenye anagombea maybe president, wanamchangia za kupiga kampeni. Unapata kwamba kiongozi akifika uongozini hawezi akaiba pesa. Yes, that is the truth. Sasa hivi gharama ya maisha imeweza kupanda, mafuta yameweza kupanda. Katesi ya sisi kununuliwa kipindi cha kampeni tulipewa 150 100. Sasa wameweza kuongeza bei ya hizo vitu wakitaka waweze kurejesha zile ambazo waliweza kuwapea wananchi. And in fact waunde zingine za kuja kuwahonga wananchi kipindi cha kupiga kura. Alafu ikifika 2026 waanze kuteremsha bei za bidhaa. Trust me, William Ruto sasa hivi anatunyanyasa na gharama kubwa ya maisha. Ikifika 2026 ateremshe bei za bidhaa, ndiposa tena muweze kumchagua. So anza kuangalia serikali sasa hivi. Aliweza kununua opposition akawapea viti. Parliament wakaongwa pesa. Sasa hivi parliament yenye iko imekufa. But Morara Kebaso has come. This young man, if he will not allow himself to be compromised, he is going far. I don't know why the Rift Valley people are fighting him, and yet Morara Kebaso is fighting for the common mwananchi, whether you are from Mount Kenya, whether you are from Kisii, whether you are from Nyanza, whether you are from Rift Valley. Morara Kebaso is fighting for the common mwananchi. He is not fighting the tribe which President Ruto comes from. Baada ya Morara Kebaso kuweza kuzawadiwa gari na kuzawadiwa na machines, our good people, sisters and brothers from the Rift Valley wameanza kumpiga vita. Oh, sijui unatumika na Matiang'i, oh, sijui Uhuru Kenyatta ndiye amekupea gari, sasa uanze kupiga William Ruto vita. Morara Kebaso is not fighting William Ruto, but he is fighting corruption, he is fighting bad governance, he is fighting overborrowing, overtaxation, nepotism, corruption. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu akubariki. Please usininyime tu subscription tafadhali. I'm just begging, usininyime subscription. See you in the next video. Asanteni sana.